Ni matumaini yangu mtazamaji wa Tumaini Television, hujambo na karibu tena katika kipindi chetu cha Maisha Clinic. Sisi tunapenda kusema kwamba karibu maishani, na leo ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuendeleza kila ambacho tunakuwa tunakifanya ndani ya Maisha Clinic, kuwaona namna gani tunakusaidia wewe ambao unatutazama kwa sasa, tunamsaidia na yule kupitia wewe pia kuna mtu mwingine anapata kusaidika. Mimi ni Innocent John, niko na Father Audifax Mjuni, tuko naye hapa mara zote, tumekuwa naye hapa akitoa mada mbalimbali, akitoa ushauri wa vitu mbalimbali ambavyo tunakuwa tunavizungumzia hapa. Na leo tuna mada ambayo inasema nafsi isiyotambulikana na mawazo yasiyo halisi. Nafsi isiyotambulikana na mawazo yasiyo halisi ni kipi hichi? Utaenda kukifahamu hapa. Yuko hapa na atatuelezea kwa kina, utapata kufahamu nafsi hii isiyotambulikana namna gani inaweza ikasababisha mawazo yasiyo halisi. Karibu sana Mwana Maisha Clinic. Asante sana kwake Joseph Peter ambaye anahakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Asante kwako wewe pia ambao umekuwa umetumia maoni yako kupitia kipindi chetu cha Maisha Clinic. Wewe ni mtu wa muhimu sana, wewe ni mwana maisha halisi. Father, karibu sana.
Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari ya shughuli za kwako?
Tunamshukuru Mungu. Habari ya michakato huko?
Kwa kweli inaenda vizuri.
Mambo yanakwenda.
Yako vizuri.
Binafsi nimefurahi kuwa nawe tena hapa toka tumefanya huko mawazo fiche.
Akili fichwa na mawazo hatarishi.
Akili Leo tumekutana tena kwa ajili ya kuzungumzia nafsi isiyotambulika na mawazo yasiyo halisi. Father, karibu sana. Kabla tujaanza kuiangalia mada yetu kwa siku ya hii leo, tuanze kwa sala.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Amina. Bikira Maria, malkia wa familia, Afya ya wagonjwa, Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
utuombee. utuombee. Amina. Asante sana Father.
Asante.
Na karibu sana. Moja kwa moja tuanze kumpelekea kile ambacho mtazamaji wetu wa Maisha Clinic amekisubiria na angependa kukifahamu pia. Leo tunazungumzia kuhusiana na nafsi isiyotambulikana na mawazo yasiyo halisi.
Ndiyo.
Tuanze na hii nafsi isiyotambulikana ni nini hasa?
Asante sana. Tunasema kwamba hii nafsi isiyotambulikana ni karibia kitu kile kile tulichokiongelea mara ya kwanza. Inaitwa unconscious mind. Ni kitu kile kile. Kwa kumbe hii kwa kifupi tunaweza kusema kwamba ni sehemu ya akili. Ni sehemu ya akili ambayo ina maudhui yaliyofichika. Unakumbuka mara ya kwanza tulikuwa tunaita akili fichwa, lakini baada ya utafiti mzuri nikagundua kwamba tafsiri nzuri ya Kiswahili ni nafsi isiyotambulikana. Aha, kwa kumbe ni sehemu ya akili ambayo ina maudhui yaliyofichwa. Haya maudhui yaliyofichwa yanawezekana akawa kwa mfano ni hisia, masuala ya hisia, au zikawa ni kumbukumbu fulani, sio lazima ziwe hisia, lakini zimefichika ndani ya akili ya huyu muhusika, au yakawa ni mawazo mengine tu kwa ujumla wake, sawa, ambayo mtu hayafahamu moja kwa moja kama anayo,
hayajitokezi,
na yeye afahamu kwa moja kwa moja kama kama yapo kwake.
yapo, kwake, yani
Kwa kumbe kama tulivyosema mara ya kwanza ni kwamba mwanadamu, akili ya mwanadamu imegawanyika sehemu kuu mbili. Kuna hii nafsi, tunasema nafsi maana yake ni akili. Hii nafsi ambayo inatambulikana, yale hisia, mawazo, kumbukumbu ambazo unazifahamu wewe mwenyewe kabisa. Unajua kabisa. Kwa mfano kama hapa mimi najua nilizaliwa tarehe fulani, nilizaliwa sehemu fulani, nilipadirishwa sehemu fulani,
nimesoma shule fulani.
Hivi vyote navijua kabisa, Inatambulika.
nafsi itambulika hiyo.
Sasa kuna ile isiyotambulika ambayo sasa ndio hiyo vitu viko huko ndani. Na hapa tukisoma katika waraka kwa Warumi kwenye Biblia inasema kwamba unyenyekevu na kujitambua ni muhimu ili mtu aweze kufanikisha mtazamo wa kweli wa nafsi unaolingana na maono ya Mungu. Sasa kuna hii nafsi Kama haitambuliki, maanake una hisia hauzitambui kama unazo, ila ziko kichwani kwako.
Zipo.
Una mawazo hujui kama unayo, lakini yapo.
lakini haujui,
Una kingine cha tatu tumesema una kumbukumbu. Zinaweza zikawa nzuri au zikawa mbaya, zipo ndani haujui kama zipo, ila hatari yake ni kwamba zinaweza zikajitokeza.
lakini haujui Na hapo ndo tutakuja tuangalie namna gani zikija kujitokeza katika mazingira ambayo pengine hutarajii, ni nini kinaweza kikatokea.
Na kimsingi hasa ndo hicho tunataka tukiangalie, zikijitokeza zinakuwa na madhara gani na ni namna gani sasa
mtu anaweza akazikabili
akazikabili ili basi zisilete athari kabisa au athari yake ndogo kwenye maisha haya ya mwanadamu.
iwe Sawa sawa.
Ndio.
Tumeona nafsi isiyotambulikana umeielezea vizuri na imefahamika.
Ndio.
Ni zipi sasa sababu zake ambazo zinapelekea mpaka hii nafsi isiyotambulikana inajitokeza au inakuwepo kwa mwanadamu?
Sababu zipo nyingi, lakini zimewekwa katika makundi matatu hivi ambayo ni makubwa. Ikisema kwamba ni moja, tunasema ni uzoefu wa awali katika malezi. Uzoefu wa awali wakati mtu alipokuwa mtoto. Tunaposema huu uzoefu unasisitiza hii tunarejea kwenye makuzi ya mtoto. Alilelewaje? Alikulia kwenye mazingira yapi? Kipindi kile kwa tunaongelea mazingira, kwa mfano unaweza ukakulia mazingira ambayo yana vurugu.
Sawa sawa.
Ukakulia mazingira ambayo yana utulivu, ukakulia kwenye mazingira ambayo pengine ni ya kidini, ya kiimani, au ukakulia kwenye mazingira ambayo hayana habari na masuala ya dini, ya kiimani, yale uzoefu wa utoto. Au ukakulia kwenye familia ambayo ni ya baba, mama na nyie watoto mko pamoja, mnakaa pamoja safi kabisa, familia iko vizuri, ukakulia humo.
Na ndugu wengine. Sawa sawa.
Au ukakulia kwenye familia ambayo siku zote ni ugomvi tu, baba na mama pengine wanapigana, wanafanya nini, na nyie watoto mnashuhudia tu.
Vurugu, Natazama kile ambacho kinaendelea,
Uzoefu wa awali kwenye maisha ya mwanzo kabisa mnashuhudia na nyie watoto mnaona leo mama kampiga mama, sijui kafanyaje, kesho mama na yeye kamuotea baba, na yeye akafanya ya kwake anayoweza na nini. Hiyo hali, uzoefu huo unatoka nao vipi? Kwa kumbe huu uzoefu ni mpana sana kwa kadiri ya malezi ya watoto jinsi yalivyo wanavyoendelea kukua, na nasisitiza una athari kubwa sana.
wanavyoendelea sana.
Karibia shida zote au mambo mazuri yote ya kisaikolojia yote yamejikita kwenye uzoefu wa awali huo. Mtoto anachokiona, anachokisikia, kile anachoweza kukigusa, akafundishwa au akakatazwa akiwa mdogo, ndo tulichukulia kama uzoefu huu. Kwa hiyo kumbe pale sasa itategemea pale alipata nini. Alipata nini?
Nini kilikuwa kinamzunguka kwa wakati
Kilikuwa kinamzunguka na ambacho alibaki nacho sasa huko kwenye hiyo akili ambayo haijafichika inayotambulikana, na kingine kikaenda kubaki kwenye akili isiyotambulikana, ambao mara nyingi kinachoendaga kubaki kwenye akili isiyotambulikana ni kile ambacho mtoto alipokiona hakukipenda mara nyingi, hakukitilia maanani, au akitilia maanani lakini akawa ataki kiwe ni sehemu ya maisha yake.
isiyotambulikana hakukitilia maanani, yani ya maisha yake. Yes, nakuelewa.
Unajua hata kama aishakuwa mdogo, hata kama ni mtoto, kuna mambo unayaona kwenye akili yako ya kitotototo ile, wewe mwenyewe unahisi kabisa hiki kitu hiki tunasema kwa asili ya mwanadamu, akili yako ile ndogo inasema hiki kitu hapana, hiki kisiwe sehemu yako, hiki usije ukawa hivi.
Hapana.
Lakini sasa kinaendelea kutokea, kinajirudia, kinajirudia, kinajirudia. Mwisho wa siku unajitahidi kukifukuza, kinakataa.
Nakupata.
Unajisaulisha. Kwa hiyo umejisaulisha, kinabaki tu chenyewe kipo.
Saulisha, lakini kipo kipo tu.
Unaweza ukakaa mpaka ukafika hata miaka 20, 30 Ndio kinakuja kutokea kwa tutaona baadaye kidogo.
Kinajirudia tu.
Kinakuja kutokea. Kwa kumbe kuna huu uzoefu wa awali katika malezi.
Malezi.
Aliyekulia mtoto au mtu mzima ambaye amekulia kwenye familia ambayo ilikuwa na utulivu wa kiimani, wa kiuchumi, wa kiroho, wa kijamii, huyu hii nafsi yake isiyotambulikana itakuwa na mawazo tofauti au na hisia tofauti au na kumbukumbu tofauti na yule aliyekulia kwenye familia ambao ni kinyume chake, vurugu, ugomvi, nini. Na ndio hivyo pia hapa tunaongelea nini, huwa tunaongea pia siku hizi kuna hii mitindo au mifumo ya familia.
Sawa.
Sisi wakati tunakuwa nafikiri kwa tunajua familia, kuna familia ya baba, mama
na watoto.
Na kutoka hapo tunasema kuna familia ile tunasema extended, ile kubwa zetu za Kiafrika.
Extended family, wanaongezeka na ndugu wale,
Sasa wanaanza ndugu nini, shangazi, binamu, sijui nini nini, babu nini, wanaongezeka.
yes,
Ikitokea basi bahati mbaya aidha labda baba au mama kafariki, ndio kwa nasema ingetokea familia labda ya mzazi mmoja na nini.
mzazi mmoja, na watoto.
Lakini sasa saizi bila kujali mtu kafariki au mmoja akafanya nini, kuna kuwepo sijui familia sijui single parent, kuna familia sijui saizi kwa kweli imekuwa ni vurugu, hata zingine sizifahamu.
Vurugu. Unasikia kuna familia ya single mothers,
Single mother, sijui single father.
fathers.
Sasa saizi saa nyingine sasa kuna wengine hata haijulikani wako wawili lakini hujui ni two mothers, sababu wanasema wameoana wamefanya nini, alafu wanaenda kuadopt watoto kule.
Watoto.
Au mmoja sio anaenda hospitalini wanamfanyia artificial insemination ile upandikizaji wa nini, huyu anapata nini, wanazaa mtoto, wanasema mtoto wetu.
Upandikizaji wa mimba, Wote.
Sasa wanashindwa kujua baba ni nani pale, mama sasa tuiteje, lakini wao nao wamezipa majina.
Nani? Lakini kitaalamu na kisayansi wao wanajua utaalamu huo.
Huo upo hivyo, na mara nyingi hiyo sehemu haiangalii sana madhara ambayo anakuja kuyapata kisaikolojia.
Hiyo
Ndio lengo langu kwa nataka kuja huko kwamba huyo ambaye sasa mtoto wa kiume akazaliwa kati ya wazazi wawili ambao wote ni wanawake, katika mazingira hayo, malezi yake hayo, kwenye utu wake uzima, kumbukumbu yake itakayokuwa atakayobaki nayo kwenye akili isiyotambulikana na akili inayotambulikana itakuwa imeathirika sana, kwa sababu utake usitake, hawa wote wawili ni wanawake.
katika mazingira haya tambulikana,
Hata mmoja ajifanye baba, mmoja ajifanye mama, lakini wote ni wanawake.
haipingiki.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo ataathiri malezi ya huyu mtoto pia, unaweza kukuta naye akaelekea kwenye
Kule kule ni wa kiume, lakini namna ambavyo
akakaa kike kike na akaelekea huko.
hiyo, kabla hujaendelea nitakuongezea pia hapo mfano mwingine. Unakuta familia wamezaliwa watoto wa kike wengi sana, watoto wa kike wengi, alafu anakuja kupatikana mtoto wa kiume mmoja.
Mmoja.
Sasa yule mtoto wa kiume kwa sababu amekuta dada zake, kuna muda anakuwa anavalishwa yale mavazi ya dada zake. Umeona?
Na ndo yale yamemzunguka tu muda wote.
Muda wote yamemzunguka yale mavazi. Umeona?
Kwa hiyo unaweza ukakuta naye katika kukua ukashangaa baadaye ni mtu mzima anapenda penda mavazi ya kike.
Ya kike.
Ukashangaa kavaa viblauzi suruali sijui nini, labda vile viatu, unajua hata viatu viko vile
Vya kike kike vile,
ukashangaa kavaa hata simu, unashangaa na simu, lakini unakuta kaivalisha yale majumba yale ya majumba
Ni doli. Ni wa kiume lakini umeona
lakini na simu ina mijumba jumba ya ile
unakuta kwa mfano kama laptop yako hapo father, yeye akiishika unakuta amebandika vimdoli mdoli vikatuni
mara tu stika sijui twa nini, mara sijui twa nini, ambao tunaelekea tunaonyesha hisia za kike kike.
Sasa
Kwa hiyo kumbe nafikiri hiyo ndo kishawishi, kisababishi
cha hii akili isiyotambulika
hii akili isiyotambulikana hii, ambayo sasa hayo mambo ya mfumo huu ambao kama nilivyosema kwamba mengi yatakuja aidha uyapende au unayapenda, lakini sasa utakuta yaisha kuwepo hivyo kwa kadiri ya mfumo ambao ulilelewa.
ambao ulilelewa. Sawa?
Kwa kumbe hapa tunasisitiza kabisa mfumo wa malezi.
Wa malezi. Hapo nimekupata vizuri sana father katika hii sababu.
Na kwa kawaida ya kisaikolojia wanasema mara nyingi athari hizi za mfumo huu ambazo baadaye zinakuja kujitokeza huwa zinatokea ni zile ambazo zinatokea sana kati ya mwaka mmoja mpaka miaka 7.
7.
Kipindi cha kwanza cha malezi ya mtoto, ambapo pale mtoto anajifunza vitu vingi na kwa kasi sana
Ya mtoto. Vitu vingi, yaani anatamani kujua kila kitu sana, akili yake inashika haraka.
mpaka miaka 7 pale. Kwa hiyo sasa kuanzia miaka 7 kuja 14 tena, hii inakuwa ni hatua nyingine ya kujifunza, lakini ambayo kimsingi inajijenga kwenye haya mambo ambayo ametoka nayo kwenye huu umri.
Kwenye hii kwenye umri.
Kwa kumbe ni kuwa makini sana katika hiyo sehemu. Kwa kumbe hicho ni kishawishi, kisababishi. Sasa ukasema cha kwanza tumesema ni kundi ambapo umeona ndani kuna mambo mengi.
Cha kwanza cha akili sio nafsi mengi. Sawa sawa.
Lakini nini ya pili ambayo inaweza ikahusiana pia na hicho kisababishi cha kwanza ni majeraha ya hisia. Unasema majeraha ya hisia, hasa tunapoongelea hii nafsi isiyotambulikana na mawazo yasiyo halisi, majeraha ya hisia.
Lakini Faza, mimi kabla hatujaja hapa, mimi ningependa tumalize na hili swali moja kwangu, nimeliona ni muhimu sana.
Ndio.
Katika mazingira haya sasa ambayo tunaona jamii yetu ya kisasa inavyoenda na muda mwingi imekuwa hivyo, tumeona malezi yanavyoenda kwa watoto wetu. Ili hii zungumza na hii jamii ambayo namna gani sasa hapa inapaswa kulitilia maanani mkazo hasa katika kuwalea hata kama ni watoto wa kiume au watoto wa kike.
Asante. Pamoja na kwamba nafikiri kwa kuna kasehemu chini huko kuja kuiongea vizuri pale ambapo tutakuwa tunaongelea kuhusu namna ya kuweza kuepukana na hii hali.
Kakuja kuinanilii hiyo sawa na sawa, tuendelee, tutaikuta.
Sawa. Kwa kumbe kuna majeraha ya hisia. Haya majeraha ya hisia, kuna namna ambavyo mtu katika makuzi yake sasa hii sio lazima iwe kati ya yule umri wa kitoto, lakini hata unawezekana ukawa ushakuja ukasogea hata miaka ya kawaida tu 10 na kitu, 20 na kitu, hata 30 na kitu, ukapata majeraha ya kihisia ambayo basi yakaendelea kukuathiri hata mpaka kwenye uzee wako.
Watoto.
Tuseme kwa mfano Bwana Ino hapa umeamua kwamba nataka nioe, na ukamuona binti, akili yako yote, hisia zako zote, kila kitu ukawekeza kwake.
Sawa sawa,
Na yeye pengine mwanzoni akaonyesha anakuunga, yani anakuja vizuri, ushirikiano vizuri.
anakupa ushirikiano.
Sasa katika kukupa ushirikiano huko, mkaenda mkaenda ukafika mahali wewe hisia zako kila kitu ukawa alafu yeye
Umewekeza kwake, anasema umeingia miguu yote miwili.
alafu pengine yeye ukashangaa from nowhere tu akaja na sababu sababu zake, akabadilika, akakatisha yale mahusiano, akakumwaga, bwana mimi bwana sitaki.
Kabadilika tu ghafla basi.
Na pengine ili kukuumiza zaidi ukaona kaachana na wewe, alafu akasogea kwa mtu mwingine.
Na huyo mtu anakuzunguka pia maisha yako
Inawezekana akawa labda ni rafiki yako, akawa ndugu yako, au mfanyakazi mwenzako, au jirani yako.
mwenzako, sawa sawa.
Maanake kuna kesi nilikuwa naipata, jamaa alikuwa anafanya kazi sijui za hii za kuendesha malori kwenda mikoani huko na nini, amesafiri huko, amekuja kurudi baada ya mwezi, kakuta mke wake kama kutoka nyumbani kwa hapa alipopanga, kasogea hapa, kaolewa na jirani yake, jirani yake ambayo kwa wanaenda wote kuangalia mpira kwenye hivi vibanda hivi, ndo kamuoa hapa.
Amesogea tu pembeni,
Yaani jamaa yule kabidi ahame basi na shida zingine.
akawa amemwachia mke.
Sasa atafanyaje? Sasa majeraha kama hayo, hayo ndo tunayoyaongelea.
Majeraha hayo sasa ndio tunayotaka kuyazungumzia.
Majeraha hayo yameenda yamegusa hisia zako kwa asilimia zote 100, na baada ya kuwa ametokea hivyo ukuweza kupata njia sahihi, msaada sahihi, aidha wa kisaikolojia au wa kiroho, utaona huko baadaye, ukupata msaada sahihi.
Msaada sahihi wa kukuponya sawa,
Sasa kilichokuwa mara nyingi usipopata msaada sahihi, kinachofuata ndio hicho kama tulichokisema kwa mtoto, aidha utajifanya kujisaulisha,
lakini nakutafuna,
haiwezi ikatoka, au utajifanya kwamba hakijawahi kutokea kwenye akili yako,
yaani unalazimisha isahaulike.
Usaulike, na unaweza hata ukakimbia ukaenda ukatafuta naye mwanamke mwingine haraka haraka, au mwanaume mwingine kama ni mwanamke, akatafuta mwanaume mwingine haraka haraka ili kufanya nini?
Mwanamke kuziba mapengo.
Kuonekana kwamba mimi sijaumia, mimi sijali, mimi
Sijaumia, niko ngangari, mi mwana
Sasa hiyo unakuta inaenda kujikita kwenye hiyo akili, hiyo subconscious, akili isiyotambulikana inaenda kujikita, ambayo baadaye itakuja ifumuke kama ugonjwa wa kisaikolojia.
Sawa sawa.
Na sehemu ya tatu tunasema mizozo isiyotatuliwa. Mizozo isiyotatuliwa. Sasa hii mizozo inawezekana isiwe ni ya hisia. Hiyo tuliyotolea mfano hapo kwenye hisia, na wenyewe ni mzozo ndio.
Sawa sawa.
Lakini ule umekaa kihisia zaidi.
Kihisia zaidi.
Sasa kuna mizozo ambayo kimsingi yenyewe haiendi kwenye hisia moja kwa moja. Inaweza ikawa ni mizozo kwa mfano labda ni ya kazini, ya kikazi.
Ya kikazi
Mizozo ya kikazi pengine ni bosi na wafanyakazi, sijui mwajiri na mwajiriwa, sijui nini, ambayo hii inagusa masuala ya uchumi, masuala nini, sio lazima iende kwenye hisia kabisa.
Na wafanyakazi wake.
Lakini ikabaki haitaturiki. Aidha mkaendelea kubaki, kwa mfano kama ni kazini, mkaendelea kubaki kazini pale pale nyote, lakini hamjatatua ule mgogoro, ila mnajifanya ule mgogoro umefanya nini?
Uwepo kazini, lakini umeshaisha.
Ah, umeisha. Bwana, mko vizuri?
Tuko vizuri.
Tuko vizuri tu.
Kumbe kuna tokota huko ndani.
Yaani huku kwenye akili huku, akili ipo inakuambia. Ndio maana tumesema kwamba una mawazo, una kumbukumbu ambayo hauna uhakika kama zipo. Kumbe huku akili ipo yenyewe inakumbuka, ina nini tu, inakumbuka huyu ni adui yangu. Huyu sio nini, huyu sio na nini. Kwa hiyo unakuwa una hizo mawazo hayo, una kumbukumbu hizo, una hizo juu ya aidha kama ni bosi au bosi juu ya mfanyakazi.
Yes.
Maana kuna saa nyingine bosi, mfanyakazi unaweza ukafanya jambo fulani, bosi ukajikuta umemshika pabaya na akakosa kufanya nini kwa muda ule, lakini kumbu kichwani mwake kwenye akili sio tambulikana hii yenyewe ikabaki inasema huyu lazima nitamkamata sehemu.
Kufanya nini? Tutajua tu ni wapi tutakamatana.
Yeye anajifanya kwamba saizi
Aruke ruke tu sasa hivi.
sasa bosi ya muda huu anajifanya yeye ameisha. Na kweli yeye kwa juu juu hapa na kwenye akili ya kawaida yameisha.
Anaona yameisha.
Kumbe kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa zito kwenye akili ile sio tambulikana, ile iliyojificha ile ya ndani ipo inamwambia subiri, subiri, kuna siku.
Kuna siku atakuja tu kwenye engo. Watu wanasema hivi
Sasa siku ikitokea ukakosea ndo hapo atajikuta ishafanya jambo, anaweza hata kukufukuza kazi au sababu, na kile kinafumuka sasa kutoka kichwani bila yeye kujua kwamba ni sababu gani inayomsukuma kufanya vile.
kabisa. Kwa sababu tayari ameshapata sababu, ameleta sasa. Kumbe ilishajikusanya
Ni ile imetoka kule nyuma ikamwambia sasa umempata, kama alivyokufanya kule kama alivyokufanya kule, sasa na wewe leo umempata.
kwamba kuna siku pata
Sasa hapa ndo sehemu ya kupigia, hakikisha unaondoa hiki kikwazo.
kabisa. Na hii naikumbuka kwa wazazi, kuna namna unaweza ukamkosea mzazi, anakwambia tumemaliza. Kuna siku akija kukukamata kwenye kosa jingine, anakwambia unakumbuka na ile siku.
Safi kabisa. Sasa wazazi kabisa kabisa, na najua nyie mnaenda kuwa na wazazi na wao naenda kuwa hivyo hivyo tu.
Umeona?
Huku aonyesha kwamba nilikusamehe.
Samehe.
Nimekusamehe na nini. Na ndio unajua hapo ndoa unakuja wewe msemo, kuna wimbo sio wakati tunakuwa uko unaimba sio ni akina nani, sio Sikinde, sio watu miziki yetu bendi za zamani.
Ya zamani.
Akasema nimekusamehe lakini sitakusahau.
Au ndio hiyo sasa.
Sasa hii kwa inatokea tokea katika hali hiyo.
Hiyo.
Tumesameheana.
Lakini kwa hiki
Chenyewe kipo na hii tunasisitiza mpendwa wa mtazamaji wa television Tumaini kwamba hii inakuja bila wewe kuamua kwamba ibaki au isibaki usipoifanyia kazi vizuri.
au isibaki.
Ndio maana tumesema migogoro isiyotatuliwa. Usipoifanyia kazi vizuri kwenye masuala ya mawasiliano kuna kitu kwa mfano utatuzi wa migogoro ziko kama aina tano hivi. Sasa kuna aina moja inaitwa kwa Kiingereza avoidance. Yaani najifanya nakwepa na ukwepa ule mgogoro.
Yes.
Yaani najifanya kama vile haupo na ukwepa.
Si ujui.
Kwamba huu haupo. Kwa mtu akiniambia bwana wewe umegombana na Ino, sisi hatujawahi kugombana.
Au haupo. Hapana.
Hatuna shida yoyote sisi.
Hatujawahi kabisa. Hatuna shida, mbona tuko vizuri tu.
Sisi hatuna shida yoyote na kufuata mpaka ofisini kwako.
Hey.
Habari ya saizi bwana, na ukwepa. Sasa huu ukitumia mfumo huo katika ule kuukwepa, ndo mwisho wa siku hiki kitu kitakuja kutokea. Kwa kumbe hizo zinaweza kuwa sababu tatu msingi kubwa ambazo zinapelekea hii kuwa na hii akili isiyotambulikana pamoja na kuleteleza mawazo yasiyo halisi.
ambazo zinapelekea na bulikana. Asante sana Faza. Naamini mtazamaji wetu ambao unatufuatilia kupitia kipindi cha Maisha Kliniki kwa siku ya hii leo, unajifunza, unaona namna gani ambavyo mambo yanakwenda. Unaweza ukajikuta umefanya kitu ambacho miaka 10 imeshapita, lakini miaka 15 ijayo ukaja ukakiona kile kitu. Ni hiki ambacho Father amekielezea hapa. Amezungumzia kuhusiana na sababu hizo ambazo zinaweza zikapelekea hii nafsi isiyotambulikana. Amezungumzia na sababu tatu kuu ambazo ni za muhimu sana, ambazo pia huko tunavyoendelea na kipindi atakuja kuelezea namna gani tena unaweza ukazifanya hizi sababu zisiweze kuleta athari kubwa zaidi katika maisha yako. Endelea kutuma maoni yako kupitia nambari yetu ambayo iko chini hapo. Kama una swali lolote, una chochote, una mchango wote, basi kupitia nambari ambayo unaiona hapo chini, basi ni msaada kwetu pia. Tutayasoma maoni yako, tutayafanyia kazi pia. Endelea kutufuatilia ndani ya Maisha Clinic, hapa ndo tunasema karibu maishani. Father, tumezungumzia nafsi isiyotambulikana, tumeona sababu zake tatu kuu kabisa na umezielezea vizuri, mifano ya kutosha.
Ndio.
Nikushukuru kwa hilo. Tuje sasa kwenye hii haya mawazo yasiyo halisi. Ni mawazo gani haya ambapo tunapozungumzia kuhusiana na mawazo yasiyo halisi tunazungumzia kitu gani hapa Father?
Mawazo yasiyo halisi, hii tunaweza kusema ni kama mambo au dhana au useme mambo ambayo hayalingani, yani unakuwa nayo mambo yako kichwani mwako, lakini pia unayaishi na unayaonyesha mbele za watu, lakini hayalingani na hali halisi ya maisha ya mtu husika. Kwa kumbe unaweza ukawa unatenda mambo, unasema mambo, unaonesha mambo, unafanya nini, lakini tukija kuangalia maisha, hali halisi ya maisha yako, unaona kama hivi vitu aidha vimekuzidi kimo,
Yes, viko nje ya uwezo wako. Inaweza ikawa kiumri, kiuchumi pia.
kiuchumi pia, kiakili, kimawazo kama unavyosema na nini, au ukakuta wewe umevizidi.
Kimawazo, kiakili, yes. Yaani viko chini yako.
Kwa sasa hii iko sehemu mbili. Vikikuzidi maanake tunasema umejikweza.
Uko juu Yeah.
Umejileta juu sehemu ambayo sio sehemu yako.
Sio sehemu.
Ukijikuta umevizidi maanake umejishusha sana kiasi kwamba inakuwa ni madhara pia. Kujishusha tunasema nimeanza pale kwamba unyenyekevu utakuja kwa kujitambua. Kwa kadri ya Warumi sura 12. Unyenyekevu ukishajitambua ukani ndo utaishi vizuri unyenyekevu. Sasa ukijinyenyekesha mpaka ukafika, kuna sio kila sehemu ujishushe.
Ujishushe.
Kuna sehemu ambapo wewe unahitajika. Ambapo wewe unahitajika kwamba utumie uwezo wako fulani utatue kitu fulani. Unaona? Sasa kama wewe ukafika mahali ukajishusha mpaka kwenye ngazi ambayo sio nini, na hiyo inaenda kuwa mawazo yasiyo halisi.
Ndio halisi.
Ukajipandisha mpaka sehemu ambayo kiuhalisia wewe kule hauwezi kufika, hapo unaweza kuwa na mawazo yasiyo halisi. Na hii inaweza ikajionyesha katika aina zifuatazo kwa haraka. Moja, unaweza ukawa na mitazamo isiyofaa kuhusu nafsi yako wewe mwenyewe. Huu muhusika au mwenyewe anakuwa na mitazamo isiyofaa kuhusu nafsi yake. Anakaa anajifikiria. Kwa mfano, anaweza ikaenda kwenye sehemu mbili kama nilivyosema. Unakaa unajifikiria kwamba mimi ni mtu wa maana sana kwenye jamii.
Sana, tofauti na wenzio. Unajiona kwenye kundi wewe ni bora.
Mimi ni wa maana sana.
Bila mimi hawa hawaendi kokote hapa.
Kumbe kiuhalisia wewe sio wa maana kivile.
Wewe ni wa kawaida sana.
Wa kawaida sana kwenye lile kundi. Mimi kwa mfano sisi ambao nafikiri tumepita mashuleni, kwa unaona mnaweza mkatengeneza group discussion, kundi lile la majadiliano kwa ajili ya masomo na nini.
Na majadiliano, maswali na ya hapa na pale.
Alafu akatokea mtu mmoja kati yenu akaa anajihisi asipokuwepo yeye amuendeshi lolote, asipokuwepo hamwezi mkapresent, asipokuwepo hamwezi mkajibu swali, kiasi kwamba hata kama wewe ukijibu swali umeulizwa ukalijibu, ukimaliza anasema kwa kuongezea,
Amuendeshi lolote. Kwa kuongeza, yaani kama vile
na anachoongezea hakipo, yani tena anaweza akaharibu. Kwa hiyo inaweza akajikweza akawa na kiburi huyu.
Kwa sababu anashaona kwamba nyie
Nafsi yako unakuwa na mitazamo isiyofaa kuhusu nafsi yako.
Tazama haifai kuhusu nafsi. Au kama nilivyosema, ukajiweka kwenye chini ya ukweli, ukajidharau. Ukajidharau. Na turudi kwenye mfano huo huo wa darasani.
Na darasani.
Unaweza kukuta kuna mtu mko kwenye kundi, mko watu 9 pale au 5. Huyu jamaa ana uwezo wa uelewa, wa kueleza, kufafanua kuliko nyie wengine wote. Lakini muda wote anakaaga kimya tu.
Hazungumzi.
Hazungumzi, mpaka saa nyingine mnaenda hadi mnaandika kazi mnafeli na kufeli, na yeye anakubali anafeli tu.
Lakini akiangalia uwezo wake ni akasaidia mambo yakienda vizuri.
Lakini uwezo wake na angeweza akaingiza uwezo wake pale. Nyote kama kundi, kwa hiyo na hii inasababishwa unakuta anajidharau. Utakuja tuone kwa nini.
Kabla hatujaja kuona hapo, na tuishie kwenye huo mfano.
Ndio.
Wadhamini washaanza kunivuta shati hapa, na wao pia wapate nafasi yao ya kushiriki katika kipindi hiki.
Asante sana.
Asante kwa kuwa ambao bado unaendelea kufuatilia kipindi cha Maisha Clinic kwa siku ya hii leo. Tunaweka nukta hapo, tunaenda mapumziko mafupi sana, tupate maji kidogo, alafu tukirejea tutaendelea hapa ambapo Father ameweza kuishia. Tuende mapumziko mafupi.
Nyumba bora hujengwa na mwanamke, lakini pia mwanamke huyu huyu ni pambo la nyumba, na panapo haribika kitu kwenye familia, mwanamke huwa wa kwanza kulaumiwa. Tukutane hapa hapa kujadili kwa kina. Karibu kwenye Nyota ya Mwanamke.
Nyota ya Mwanamke, Jumapili saa 8:30 mchana na marudio Jumanne saa 3 kamili usiku hapa hapa Tumaini Television.
Mtazamaji, upendo upendo, yani nikikwambia katika kwaya hii kuna pea pea wewe.
Na wao walikuwa wanawafundisha watu katika misingi hiyo hiyo. Sasa wale waliopata misingi kutoka kwenye huo mfereji hawasepetuki.
Oh. Jamani, wanapendeza eh? Mtazamaji, kwa Yesu ni raha eh? Kuimba raha eh?
Uliniona toka mbali.
Naam, asante sana mtazamaji wetu wa Maisha Clinic. Hapa ndo maishani. Kwa siku hii tunazungumzia nafsi isiyotambulikana na mawazo yasiyo halisi ni nini? Na kama ndo kwanza umejiunga nasi, tumeanza kwa kuelezea nafsi isiyotambulikana, tumeona sababu zake, na sasa tupo katika mawazo yasiyo halisi. Karibu sana, niendelee kusisitiza kwamba endelea kushiriki nasi katika kipindi chetu cha Maisha Clinic. Mimi ni Innocent John. Kwa kututumia ujumbe wako mfupi wa maandishi, andika chochote kile ambacho unaona, una swali lolote, una mchango wote katika kipindi hiki, basi sisi tutakuja kuyafanyia kazi. Fadha, tuendelee katika namna mawazo yasiyo halisi yanavyojionyesha. Tulikuwa tumeweka nukta kwenye mfano wa yule mwanafunzi ambaye anakuwa na uwezo lakini anakubali afeli,
Anakubali tu afeli
na ana uwezo wa kupenyeza akili yake,
kwa sababu anajidharau. Yaani anahisi kati ya hawa watu mimi siwezi kuongea hapa. Wakati kiuhalisia yeye amewazidi mbali sana. Na hii tumeanza pale mwanzo kuhusu ile uzoefu wa awali na nini.
Uzoefu.
Kama alilelewa kwenye sehemu ambayo alikuwa anadharauliwa dharauliwa, yani wewe utasema nini wewe?
Yaani kila kinanili wewe na wewe utasema nini?
Wewe acha huyo, ngoja huyo afanye hiki.
Acha uwezi kufanya hiko, msubiri nani au msubiri kaka yako aje kufanya hiyo.
Unamjengea hali ya kudharauliwa, inafika mahali na yeye nafsi yake anajidharau yeye mwenyewe.
Inamjenga sasa.
Inafika mahali anajikuta na inakuja. Nasisitiza kusema kwamba hapa tulisema kwamba haya mambo huathiri tabia na maamuzi ya mtu bila yeye kujua. Kwa hiyo kumbe ndo hayo haya mawazo halisi sasa yatakuja kutokana na hicho tulichokiona hapo juu. Kwa hiyo kumbe utakuta anajidharau, kwa hiyo hawezi kunini hivyo. Na hii hasa anaogopa.
Kila akitaka kufanya anaogopa, anahofia yale mawazo yanamjia, mazingira ambayo wakati anakuwa alikutana nayo.
Anaogopa.
Kila kinanili
Wewe uwezi. Mwingine anaweza hata akupigi, ila kila ukijaribu kitu wewe hauwezi wewe.
anazungumza, huwezi kufanya chochote.
Wewe mpe yule ndafanye.
Tuachie sisi hizi shughuli.
Wewe sasa huyu anakuwa kwa mfano sisi kama tukiwa kanisani hivi, mara nyingi mimi nikiwa na misa za watoto huwa napenda kufanya nao kama majadiliano hivi kwenye mahubiri.
Sawa sawa.
Tengeneza kitu fulani afu tunakuwa tunaenda kwa majadiliano.
Jadiliano.
Sasa pale huwa anapenda kuita watoto tu wajitokeze wenyewe, labda watoto 6 wa kike, 6 wa kiume.
Kiume 12 hapo.
Ehe, unaweza ukafuatilia ukakuta karibia ambao wanajitokeza ni wale wale.
Kila Jumapili.
Ehe, yaani usipo wewe ukaweka juhudi ukasema sasa wewe leo usije.
Aje yule.
Ehe. Kuna mwingine anaweza asijitokeze hata mara hii mara moja. Na ukifuatilia vizuri unaweza ukakuta kinachomfanya asijitokeze sio tu kwamba ile ngoja niwaachie wenzangu, ila ni kwa sababu hajiamini.
Mara moja. Mimi.
Anaona mimi nitaenda kudharaulika pale, mimi pale sio sehemu yangu, pale kuna wanaoweza kuliko mimi.
Kuliko mimi.
Kwa anakuta anaenda katika hiyo. Kwa kumbe hii ni mitazamo isiyofaa kuhusu nafsi ya mhusika. Unakuwa na mitazamo, kwa hiyo unaweza ukajikweza au ukajishusha.
Ukajishusha. Sawa sawa.
Lakini pili, jinsi navyo hii hali halisi ambayo inaweza kajionyesha mawazo yasiyo halisi ni kwamba inaweza kajionyesha kwa kuweka matarajio yasiyowezekana.
Ya halisi. Unajipangia kitu ambacho
Unajipangia kitu ambacho kabisa huwezi, yani katika uhalisia wa maisha yako tumesema kwamba hii ni kitu hakilingani na hali halisi ya maisha ya mtu.
huwezi, ni ngumu kukitimiza.
Kwa uhalisia wa maisha yako unaweka malengo au matarajio makubwa kupita kiasi kwa nafsi yako, kwa uwezo wako.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa mfano tuende na mfano wa darasani. Ni mwanafunzi sawa, au ni mzazi sawa, unamfahamu mtoto wako kwamba huyu mtoto wangu kwa jinsi hali ninavyomuona, ninavyojaribu kumfundisha, ninavyofanya nini, lakini pia unaweza ukarudi hata kwenye historia yenu na nini na nini ya uwezo wa darasani na nini, unajua huyu walau hawezi akafikisha max 60 kwenye somo la hesabu.
Ni ngumu.
Sio ngumu, hawezi. Unajua hawezi.
Hawezi kabisa.
Lakini wewe unamwambia usipofikisha max 90 na kufukuza nyumbani.
Wakati unajua tu hata hii 60.
Unajua hawezi. Na asipofikisha na wewe mwenyewe unamfukuza nyumbani kwa sababu ya unafanya maamuzi ambayo yamekuja kusukumwa na nini? Kwa kumbe kuna hiyo hali unajiwekea matarajio yasiyowezekana. Au kwa mfano unakaa hapa na hii inatuvuruga sana, hasa pressure.
Sawa sawa.
Kwa mfano yenyewe ambao mko kwenye familia, naweza ukakaa ukaona na mke wako ukaona sasa hapa naelekea kudharaulika, mke atanilinganisha na jirani hapa. Hello wife. Sasa bwana, kufika mwakani tutakuwa tumejenga nyumba.
Nyumba
Wakati saizi mko mnapanga. Na ukiangalia shughuli zako kila siku, ukirudi jioni ukifanikiwa kubakisha hela yoyote, basi hata 10,000 haifiki.
haifiki. Lakini unaanza
Alafu saizi mko mwezi wa 12, unamwambia mke wako kufika mwakani mwezi wa 12 tumejenga nyumba vyumba vitatu, AC sijui nini.
mwakani tutakuwa tumejenga nyumba. Hapo nataka kujaribu kulinda brand.
Unajiwekea matarajio ambayo hayawezekani katika hali halisi ya maisha.
Zekani. Ambayo wewe unaiona kabisa na unajua kabisa
Unaiona, lakini kwa sababu kuna ile akili isiyotambulikana kule nyuma, ile inakulazimisha ulete haya mawazo yasiyo halisi.
inakulazimisha.
Kwa hiyo inakuwa inakulazimisha na inasisitiza kwamba wewe unakuwa hujui kama ni ile ambayo iko nini. Na mara nyingi hii inakuja sasa ni kwa wale ambao wamejengewa mara nyingi aidha hali ya kujiona wako bora zaidi.
Wakati anakuwa anayo mazingira tu ya
Mazingira hayo mpaka ya kuwekewa nini mpaka inapitiliza, inazidi uwezo, kujiamini kunazidi kiasi.
kujiamini. Sawa sawa.
Sasa ndo wao mara nyingi utakuta wanakuja kuangukia sehemu kama hiyo. Wanakuwa ni wagumu sana kukubali kwamba uwezo wangu umekomea wapi.
Umekomea hapa.
Wanakuwa ni wagumu sababu toka mwanzo wewe kajengwa. Nasema hii hali ni nzuri, lakini siku zote kuna mwana falsafa nafikiri anaitwa Aristotle, yeye alisema kwamba siku zote kitu kizuri lazima kitembee na katikati. Yani kiwe na kiasi.
Yaani kiwe na kiasi.
Sawa sawa. Kitu kizuri kiende na kiasi. Kisi nini huku sana,
Kisiwe kizuri sana au kisiwe na nini. Kitembea hapa katikati hapa.
kwa hiyo kwa hata kama unamjengea mtoto uwezo wa kujiamini, hakikisha mjengee uwezo wa kujiamini kwenye hali halisi, si ajiamini kwenye hali ambayo sio halisi.
Usipitilize. Tuje kwenye chanzo cha haya mawazo yasiyo halisi
Asante. Chanzo kinataka kuegemeana vizuri na jinsi yanavyojionyesha.
yanavyojionyesha.
Chanzo na yenyewe tutaongelea sehemu tatu.
ambao kwa kadri ya wanasaikolojia alivyoziweka kubwa, anasema chanzo chake cha kwanza kabisa ni tamaa za ndani.
Sawa sawa.
Mtu unakuwa na tamaa za ndani. Kwa hiyo anaposema tamaa za ndani, narudia ni kwamba ni ile akili fichwa ambayo yale mambo yote yametokea kule juu yanakujengea kutani kitu fulani ambacho wewe hujui kama unakitamani.
Haufahamu kabisa.
Yaani haufahamu. Ile kwa akili yako ya kawaida, tukikuuliza kwa mfano kwamba Bwana Innocent unatamani labda kuendesha gari aina ya Harrier.
Ya Harrier.
Wewe utasema hamna, mimi gari yoyote tu. Pata gari yoyote ili mradi nisaidie kufika sehemu kwa muda, kwa wakati wowote, mvua inyeshe ifanye nini, naweza nikasafiri.
kufika sehemu zangu,
Lakini kumbe miaka 4 5 iliyopita ulishakutana na rafiki yako akachukua mchumba wako kwa sababu alikuwa na gari ya Harrier.
Harrier. Ishakuumiza ile. Yaani
ipo.
Sawa.
Kwa wewe ile akili ipo, anasema ngoja na mimi nitakuja nje nipate Harrier. Na mimi lazima nije nilipize
Nitang'oa tu, nitang'oa.
Lazima nije nilipize. Kwa hiyo unakuwa na katamaa fulani kako ndani.
Lakini mtu akikuuliza yoyote tu.
wewe Na kwa kweli unavyokuwa unajibu vile kabisa unakuwa unaongea kwa akili ile ya kawaida inayotambulika. Wewe unakuwa unaongea huko vizuri. Lakini kwa akili sio tambulika, yenyewe ipo inakusubiri tu.
Ipo inakusubiri tu. Wewe zungumka
Siku ikitokea tu bahati nafasi
hapa hapa
utashangaa tu unapata hela badala ya kwenda, umesema nini gari yoyote, unapata labda milioni 12, unaambiwa labda hali ya milioni 20, unaingia hata kukopa ile hali ya unatanguliza hela hii, unaweka mkopo ambao ukija kulipa utalipa milioni 28, badala ungeenda labda ukanunua ka IST pale ka milioni 11 ukabaki hata na milioni 1.
gari yoyote, Kopa tena 20 milioni 1 ya mafuta na gari na
Ukazungukia zungukia, lakini kwa sababu kuna ile tamaa ya ndani, ile tamaa ya ndani.
kuna namna ilikuwepo pale. Kuna siku tu na mimi nitamnyoosha tu huyu.
Naambiwa kwamba unakuwa na hiyo hali ya kutaka ya kutimizwa wakati kuna mambo ambayo hatuyatimizwi wakati wa aidha wa utoto au kwenye maisha ya nyuma kwa sababu ya mazingira mbalimbali ambayo tunakuja kukutana nayo sasa kwenye athari ukubwani. Ndo kama hiyo uliona mtu kakufanyia hivi, baadaye unapokuja kuwa na uwezo na wewe unafanya unalipiza.
Sawa sawa. Unalipiza.
Au tuseme kwenye utoto, kuna siku nilikuwa naangalia clip moja hivi ya mwanamuziki mmoja maarufu sana hapa Tanzania.
Sawa sawa.
Sasa rafiki yake alikuwa anamuongelea yule mwanamuziki maarufu sana, siwezi kumtaja hapa jina lake, lakini akasema wakati wanahangaika hangaika pale mwanzoni, wanazunguka kwa miguu kupeleka zile nini zao, miziki yao ya mwanzo ile kwenye vituo vya redio mbalimbali ya kipindi hicho CD.
Sawa sawa, muhifadhi. CD sijui
Akasema wakakaa mahali wakawa wanakunywa juisi ya miwa Kariakoo pale. Yule mwanamuziki akaanza kumwambia, hivi aisee, na mimi nitakuja ufike muda niweze kumiliki wanawake wazuri. Akaanza kutaja wanawake wale ambao yani anawataja kwa majina.
vitu vyake ambavyo
Sasa na kweli huyu jamaa alipokuja kufanikiwa, tumeshuhudia akiwa anapita mle mle ambapo yule jamaa alikuwa anataja, na ile clip ilitoka wakati huyu ndo anaanza kufanikiwa, na ameendelea amepita mle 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 mle, yani maanake kuna mambo ambayo alikuwa anatamani akiwa mdogo, hajakuwa na uwezo, hajakuwa na nini, yashajijenga kwenye na mpaka saizi yuko anaendelea
mule ambapo alikuwa anapawaza kichwa, akili yake, kwa sababu tayari bado yani mtiririko haujakoma wa mawazo.
na nikwambie, asipotafuta tiba ya kisaikolojia sio ya nini, ataendelea mfumo huo huo mpaka awe mzee, kwa sababu hii inamwambia lipiza ulichokosa, lipiza
Ilipize ule muda ambao ulikosa ndo sasa nani bado kapo.
katamaa kako ndani kanaendelea. Kwa hiyo kumbe hiyo ni nia kwanza. Ni nia kwanza. Ya pili kuna migogoro ya kihisia tuliongelea kwa juu pale kidogo.
Tulizungumza, yes, tuligusia pale.
Kwa kumbe saa nyingine chanzo kinaweza ikawa ni migogoro ya kihisia kati ya tamaduni za familia. Kwa mfano kuna watu hasa kwa mfano wenyewe ambao umezaliwa na kulia mijini, unakuta familia zenu labda baba ni Muhaya, mama ni Mchaga, baba ni Makonde, mama ni Mzaramo, sio na nini ni kama hiyo.
Sawa sawa. Mchaga. Sawa sawa.
Sasa inafika mahali baba anataka kuleta uhaya wake, mama anakataa uhaya, anataka kuleta Uchaga wake.
Mama na analeta uchaga wake.
Sasa kunatokea mgongano wa tamaduni.
Mgongano wa tamaduni hapo katikati. Sasa huu mgongano huu wa tamaduni ukiendelea ukaendelea ukaendelea, una uwezekano hasa kwa hao watoto, uliongelea mazingira ule muda fulani, kwa hao watoto ukaja ukasababishia mawazo ambayo sio halisi, ambayo yanatokana na hiyo nini.
Sawa sawa, halisi,
Kwa hiyo tamaduni hizi za kifamilia.
Unakuta mzazi anamwambia labda ikifika kipindi cha likizo watoto hawatakii kwenda kukaa kwa baba upande wa kabila la babake labda wiki moja. Yaani ukienda kule ni siku tatu wamerudi.
Siku tatu tu, na saa nyingine anaenda nao yeye.
Yeah.
Na jioni wanalala hotelini.
Baba naye hataki wakienda kule yani anataka wakae kwa upande wake. Yani inakuwa
Mvutano. Sasa mwisho wa siku hapa mnakuja mnajijenga, bwana, sisi mawazo yasiyo halisi sasa.
Yasiyo halisi.
Sisi hatuhitaji ile extended family, hatutaki kujuana na wazee, hatutaki kujuana na babu zetu.
Na
Sisi bwana hatuendi kijijini kwetu. Sisi ambayo ukiuhalisia utakuja kujikuta hii sio kweli Utaenda unafika mahali unajikuta kuna kama mzizi umekatwa hapa kwenye familia.
kabisa. Haueleweki.
Hawa watoto wanaweza wakaja hata baada ya miaka 10, 20, hata nyinyi wazazi mshakufa, ukashangaa wanaanza kustruggle kurudi, hivi sisi tulitokea wapi?
Wapi?
Leo wakati nakuja nilikuwa kwenye daladala, kana nasikiliza kipindi cha redio, sijui ni redio gani, cha michezo. Wakawa wanasema kwamba Brazil wameamua sasa wanaanza kufuatilia asili ya wachezaji wao wa soka ambao wakiangalia moja kwa moja wanaona asili yao sio ya Brazil.
Sio ya Brazil pale.
Kwa maana kwa miaka, ukirudi miaka 100 iliyopita, miaka 200, inaonekana hao wamekuja siku za juzi juzi hapa.
Pita kule.
Lakini wametokea wapi?
Ya wapi?
Ndo akawa anamtaja sijui Vinicius, sijui anatoka sijui Kameruni, sijui ni nini.
Vinicius,
Sasa wanataka wafuatilie. Unaona hii kwa nini nakuja kurudi? Jambo ndo hili hili tunalosema.
Migogoro.
Kwamba kuna muda ilifika mahali migogoro ya kiutamaduni na nini, watu wakajisaulisha kwao
kabisa. Hapo nimekuelewa Father. Naamini pia ambaye mtazamaji ambaye anakupata kwa sasa ili ataliweka vizuri, hasa wazazi.
Sasa Wazazi.
Kuona namna gani wanatengeneza mazingira kwa watoto wao kuzijua tamaduni zao ili kuondokana na hii migogoro ya kitamaduni.
Kuondokana na hii migogoro ya kitamaduni. Kama mmeingia kwenye familia ambao mna mchanganyiko wa kitamaduni, hakikisha kwa jinsi mnavyoweza
ile mizizi watoto wanaijua.
Waijue, msitumie nguvu kuikatisha, msifanye nini.
Sawa sawa.
Wajue waende nayo hivyo, na najua tu mwisho wa siku watakuja watakaa vizuri. Kwa kumbe inaweza ikaenda hata kwa kijamii, hata kwa kidini pia. Ikaenda hivyo hivyo. Ndoa za mseto ambazo mara nyingi kweli sisi kama Wakatoliki hatuzishauri sana, lakini basi inapotokea tuweze tukaambia sasa hakuna kuoana. Nyie mshaamua, mmeamua, kwa sababu tunasema ndoa mnaoishi ni mke Tutawashauri tukiona mmeamua basi mtaendelea, lakini hii pia ni jambo ambalo linajitokeza sana kwenye hizi ndoa ambazo ni za mseto.
na mume.
Wazazi wasipokuwa makini wanaenda kukutana na hii migogoro ya kidini ndani ya ndoa ambayo inaenda kutengeneza hii akili isiyotambulikana na mawazo yasiyo halisi.
Mipasuko isiyotambulikana yasiyo halisi.
Na tatu, chanzo ni kuogopa kukataliwa.
Sawa, ndio, ndio
Kuogopa kukataliwa. Unaweza ukajikuta unaibuka na mawazo yasiyokuwa halisi. Unaogopa unaweza ukaamua ambayo kuogopa kukataliwa tunasema huku naleteleza kutengeneza picha za uongo ili uonekane bora.
bora. Ndio watu wanaishi maisha ya kuigiza.
Fake, maisha ya kuigiza. Unatengeneza yani ili uweze kuonekana bora. Unaangalia kwa mfano kama huyu mwanamuziki tulikuwa tunamsema, maanake kwa kipindi kile wakati anaongea na mwenzake asingeweza kuwafata wale wanawake aliokuwa anawataja kwa sababu alikuwa anaogopa kufanya nini?
Mwenzake kipindi hicho kukataliwa.
Ayo nikienda hivi nilivyo nakataliwa.
Nilivyo asitoboi.
Kwa hiyo hakuweza kwenda kujaribu kwenda.
Ndio hiyo tunarudi sasa pale kwamba kuna akili ikamwambia wewe tulia, kuna siku tu engo
Yeye akaongea pale akafikiria imepita, kumbe akili ikamwambia tulia,
ile akili tulia, muda wako
Ikarudi huku. Sasa alipopata uwezo akawa haogopi tena kukataliwa.
ikaja sasa ikamwambia ufike ndio huu sasa, tufanye kazi sasa.
Ikaambia muda uliofikiria wakati ndio sasa. Twende sasa, twende. Sasa unaweza ukaona madhara yake ambavyo yanaweza kuwa mabaya katika kuogopa kukataliwa. Hii inaweza kukufanya hata ukachelewa kuoa au kuolewa.
Nakubali.
Kwa kuogopa kukataliwa. Lakini siku utakapopata kujiamini kwamba sasa hapa siogopi kukataliwa, ukashangaa umeoa au umeolewa na huyu kwa sababu hauogopi tena nini ile inakuja, ulikuwa ulinyanyasika sana wewe, uliogopa. Sasa unaanza kufata kila mtu kwa sababu wewe saizi hauogopi kufanya nini,
Hauna unachopoteza.
Hamna unachopoteza. Lakini pia hii ya kuogopa ukataliwa, unaweza ukafika mahali pengine usipate bahati. Huyu mwanamuziki alipata bahati akaenda akafanikiwa, Zikatimia, kwa hiyo ikamrudisha kwenye kulipiza kisasi.
Ndoto zake zikatimia.
Sasa kuna mwingine unaweza ukaenda ile kilichokuwa kinakufanya unaogopa kukataliwa usikitoe, usifanikiwe kukitatua, kikabaki tu, kikaendelea kuwepo kile kilichokufanya, au bila kujua au kwa kujua, ila ukashindwa kukiondoa.
kikaendelea kuwepo,
Sasa ili ujitutumue, unaamua sasa kutengeneza maisha feki mbele ya wale unaoogopa wasikukatae.
Wasikukatae. Ndio hao tunaanza kuigiza sasa.
Ndio maisha si ya nini? Mtu kuna wengine anaweza akadiriki hata kwenda kuwazima gari la mtu.
Sawa sawa.
Kwa mfano, bwana tutakutana sijui lini pale tuliosoma pamoja sijui wapi. Anaangalia nikienda hivi na Bolt au na daladala, wale jamaa wale watanidharau.
Watanidharau. Anaenda kwa
Anaazima gari ya mtu. Au anaenda kabisa anaazima hata hizi za kukodisha. Au anafanya nini? Ile hali ya uongo. Akija kati yenu basi mnaona aidha yeye ndo na gari peke yake au na yeye anaonekana yuko sawa sawa na nyie Mna gari.
Sawa sawa.
Sasa ikija ikatokea
Mmekutana
kwenye uhalisia. Kwenye uhalisia sasa.
Na ile ndio inaumiza sasa.
Sasa nafikiri hapa madhara unaweza ukayaona moja kwa moja hata bila kuyasema. Unaweza ukaona ambavyo, au kuna baadhi ya watu unamwambia bwana, hebu twende nyumbani kwenu nikutembelee. Kila siku anakupiga daladala tu. Leo nimesafiri, leo sijui nini, leo sijui baba hayupo, sijui nini. Ila mnapokutana akianza kuhadisia nyumbani kwao. Mimi nakumbuka tukiwa wadogo enzi hizo ndo TV zinaanza kuja.
Kuingia.
Mtu anakuhadisia nyumbani kwao, wana TV, wana deki, zile deki zilikuwa zina mikanda kama tape yale.
Nakubali.
VHS. Anakuhadisia, anaanza kuhadisia alivyoangalia movie ya Van Damme, sijui anapigana na nani, wakiwa wamekaa sebleni kwao. Siku unafanikiwa kwenda kwao,
ule uhalisia unaokuta haupo,
hata umeme hakuna nyumbani kwao. Lakini aishakwambia. Sasa ya mambo yanatokea, umedanganya watu, alafu umetokea msiba wa babako au wa nani, ambapo wanalazimika.
Na watu ndo wanakuja pale.
Wanalazimika. Sisi tumeishi vijijini. Tumekuwa tunaona watu wanaishi mjini hapa wana nini, alafu mwisho wanalazimika, labda wamefiwa sijui na nani, wanalazimika kuleta misiba kule vijijini.
Vijijini.
Tunaona pale watu wametoka mjini wakiwa na mawazo fulani, wanapofika pale nyumbani kwa yule mtu, jinsi alivyokuwa anajitutumua huku kwa uongo uongo, wakifika pale wakimaliza kuzika wote wanakimbia, Wote wanakimbia.
wanaondoka.
Inakuwa ni jambo moja kuwa mkweli. Kwa kumbe Tuishi uhalisia.
tuishi uhalisia. Asante sana Father. Kwa dakika zilizobaki naomba tuzungumze kwa uchache au zungumzie kwa uchache athari kwa haraka haraka, alafu tuje kwenye namna gani sasa tunaweza tukayadhibiti
Asante sana. Kwa kumbe athari za hii nyingi walau tushaziona wakati tunakuja.
Yes, wakati tunatembea kwenye
utajikuta kwamba haujitoshelezi kwenye maisha.
Sawa sawa.
Hauwezi kutosheka. Haki mtu wa namna hii anashindwa kukubali hali halisi ya maisha yake, hivyo atosheki na ile hali halisi.
Sawa sawa.
Kwamba mimi siwezi kununua gari. Sasa uhalisia wangu basi nijitahidi nipande daladala nzuri nzuri. Hii ndo uhalisia wangu. Sasa kwa sababu hiyo imeshinini, anakuwa hajitoshelezi, anaishi maisha ya kutojitosheleza. Hapa anaweza akawa hata mwizi akafanya jambo lolote. Lakini pia inaleta kutokuelewana na wengine.
Sawa sawa.
Kwa sababu ya makadirio ya juu kupita kiasi ambayo yatukujengea picha za uongo. Maelewano yatakuwa sio rahisi. Kwa mfano tumesema pale wewe unajifanya unajua sana nini, wewe umejibu swali.
Alafu nasema kwa kuongezea, mimi naanza tena alafu nakuja napinga kile ambacho wewe
nimekizungumza mwanzo.
Sitegemei kama utajisikia vizuri.
Nitajisikia vibaya.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa kutengeneza hali ya kutokuelewana na watu wengine.
Sawa sawa.
Lakini athari nyingine tuongelea tatu tu, hii inaweza ikaleta msongo wa mawazo.
Mawazo. Unakuwa unafikiria sana, unawaza.
Kwa sababu msongo wa mawazo unasababishwa na kile kitu ambacho kimekuja mbele yako, alafu umeshindwa kukitatua.
huna uwezo wa kukikabili, kukitatua.
Huwa wenyewe wanasema ukipata na changamoto, mwili huwa unazalisha, kuna homoni moja inaitwa fight or flight. Hii kadri ya saikolojia. Ukipatwa na changamoto, sina hela kwa mfano, lakini nina shida, inabidi nilipe ada, mimi ni mwanafunzi. Sasa mwili, ndani ya mwili inazalishwa homoni ambayo inanituma kapambane mpaka upate nini hiyo hela.
Kapambane hiyo hela.
Ukishindwa kupambana, kimbia.
Kimbia. Ndio flight sasa.
Sasa, flight. Kwa hiyo sasa hii inapokuja hii msongo wa mawazo, pambana. Utajitahidi kupambana inavyoweza. Ukifika mahali ukashindwa kupambana, ile ile homoni inaanza kukuelekeza kimbia, Sasa unajua wewe unakimbilia kuelekea wapi sasa?
fanya hiki.
Ni kujiua ndo.
Ndo mawazo ambayo yanakuja sasa. Yaani inakupa majibu ya haraka.
Na sehemu kubwa watu wanaishiaga huku ni kwa sababu hiyo. Ile homoni ilimwambia pambana, kapambana, ameshindwa.
Sasa imechoka Na ukweli.
na hataki kukubaliana na ukweli. Sasa inamwambia kimbia. Unakimbia unaenda wapi sasa?
Kukimbia ni wapi? Ni kutafuta kamba ya maisha.
Kukimbia maisha. Basi matibabu yake au tuseme ni kipi kifanyike?
Ni kipi kifanyike sasa hapo faza?
Hapa wanasema muhusika lazima ajitambue.
Sawa sawa.
Ajitambue, na tumeanza pale mwanzo tukanukuu Warumi 12 kwamba jitambue, jikubali, fanya juhudi za kuchunguza na kuzingatia hali halisi. Uchunguza, zingatia hali halisi.
Tia halisi. Sawa sawa.
Kuna sehemu nishawahi kuishi mtaani hapa. Yule jamaa alikuwa na marafiki zake, sisi tulikuwa tunakaa huku Mwananyamala huku hapa Dar es Salaam huku kwa Waswahili.
Sawa sawa.
Wengi tumepanga, wengi nini, maisha yale ya kupambana.
Sawa sawa.
Huyu jamaa akaa na marafiki zake, unajua ukitoka Mwananyamala kidogo tu, ukivuka tu unaingia Makumbusho, unaingia Mikocheni kule.
Kwa watu tofauti kabisa, unaanza kukutana na harufu ya nyingine kabisa.
Kwenye maisha tofauti kabisa. Ni tofauti na hali ya hewa kula. Tulikuwa tunataniana kipindi hicho kwamba kula hakuna joto. Sasa watu tulisoma nao shule moja Makumbusho. Kipindi kile hawajakuwepo hizo shule zenu za mabasi ya njano. Wote tunasoma sehemu hii moja.
Moja.
Kwa hiyo sasa huyu akawa anajenga urafiki na marafiki walikuwa wanatoka upande ule wa kule.
Wa pili.
Wa Makumbusho, Mikocheni kule Oysterbay. Wanaotoka Mwananyamala sio marafiki zake.
Zake.
Wakati yeye anaishi wapi?
Ndo anatoka huko Mwananyamala.
Ni jirani yetu kabisa. Mkitoka shule nyie mnaenda kucheza mpira, hii mpira yetu ya mtaani.
Yeah, yes.
Yeye anabadilisha nguo, anakimbia, anaenda Anaenda kuangalia hizo na nini na nini.
Oysterbay.
Na anawadanganya wenzake. Lakini mpaka leo yuko hivyo. Na ameshindwa kujenga maisha yake, ameshindwa kuwa na msimamo, ameshindwa kunini, sio padri, sio mtawa, hana familia, hana nini, hana, kwa sababu hataki kujikubali, hataki kuzingatia kurudi kwenye hali halisi.
Maisha yake yamekuwa ya vile. Ule ukweli.
Amekataa.
Ameupinga ukweli.
Ameupinga kabisa. Kwa hiyo kumbe muhusika lazima ujitahidi kurudi hapo. Lakini pia kwa hiyo kumbe ukubali ukweli ndo sehemu ya pili, ujitambue. Ukishatambua kwamba mimi niko ngazi hii, kubaliana na ukweli.
Sawa sawa.
Mimi darasani bwana hata nifanyeje hesabu mimi naweza kupata C. Sasa isikufanye ile uache kusoma masomo mengine ukitafuta A ya hesabu, wakati pambana upate pale ambapo unaweza, alafu huku endelea na ukweli wa maisha yako. Na mwisho tafuta usaidizi wa kiroho
Yes.
au kisaikolojia. Hii ni ya msingi kabisa. Nenda kwa viongozi wako wa kiroho unaowaamini, ni sehemu kubwa sana ya kutatua kwa kadiri ya imani yako, kwa kadiri ya nini, washirikishe.
Washirikishe.
Nenda kwa wataalamu wa kisaikolojia wale ambao wanapatikana, lakini sasa hii inakuwa ni changamoto kidogo kwa saikolojia. Imekuwa ni gharama kubwa sana kumuona mwanasaikolojia.
Yes, sasa hivi imekuwa changamoto.
Lakini huu ndo utatuzi. Lakini jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunaukimbilia ulinzi wako
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante sana kwako Joseph Peter kwa kuhakikisha kila kitu kimekwenda vizuri kwa siku ya hii leo kwa katika kipindi chetu cha Maisha Kliniki, na hapa ndipo maishani tumezungumzia kuhusiana na nafsi isiyotambulikana na mawazo yasiyo halisi. Naamini umejifunza mengi. Usikose katika kipindi kinachokuja, kuna mengi zaidi na mazuri yanayokuja. Na sasa tunapisha vipindi vingine viweze kuendelea. Mimi ni Innocent John, nilikuwa na Father Audifasi Mjuni. Kwaheri kwa sasa.